Elimu ya fedha, kwa sababu inawezekana kuna matatizo ya kikweli, lakini kuna matatizo mengine ambayo mwalimu anaweza akapata kwa kutokuwa na elimu ya fedha. Kwa hiyo naomba muendelee kutoa hiyo elimu ya fedha vizuri kwa walimu, na mimi nisisitize kwamba akiba ni kile kitu unachoweka kabla ya kuanza matumizi. Matumizi kila siku hayakai yaishi. Kwa hiyo naomba sana walimu, na akiba unajiwekea, tunaweza kuwa ni shilingi 10,000 kwa mwezi, lakini ukidunduliza haba na haba hujaza kibaba. Unaweza ukaamua shilingi 30,000 tu kwa mwezi, yaani unajipunguzia katika mshahara wako. Benki yoyote ili iweze kufanya vizuri inategemeana na idadi ya wateja, inategemeana na kiwango cha uwekezaji katika benki husika. Kwa hiyo walimu, benki hii ambayo ni benki yetu kama nilivyodeclare na mimi mwenyewe nilinunua hisa, tunatamani sana kuona benki hii inafanya kazi vizuri.
Dhumuni kubwa la kongamano letu hili ilikuwa tunasema amsha amsha walimu na benki yao, na dhumuni letu kubwa ilikuwa ni kuwafikia walimu ambao mmoja wa walimu ni wamiliki wa benki. Kwa kwenye operations tumejifanyia tathmini na kuona kwamba hebu tuendelee kuwafikia walimu huko walipo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.